Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu mnaifuatilia chaneli yetu hii, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumerudi tena katika mada zetu zile ambazo watu wengi wanapiga simu kuuliza tafsiri mbalimbali na kujua nini maana ya zile ndoto ambazo wao wanazoziota. Safari hii tumekuja na mada inayosema ishara saba za ndoto zinazotimia. Je, umewahi kuota? Ishara saba za ndoto zinazotimia, ina maana zinakuwa kweli zikiziota. Je, wewe umeshawahi kuota? Hii ndo mada na ndio title ya mada yetu ya leo. Kwa hiyo kama utasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi nina imani kuna faida kubwa sana siku ya leo utakwenda kuipata. Kitabu ambacho kwa mara nyingi tunakitumia ni kitabu kinaitwa Tafsirul Ahlami cha Muhammadu Ibn Sirin, ndicho ambacho tunaziokota na kuzitohoa tafsiri hizi na hatimaye kuleta hapa, ili yule ambaye atakayekuwa anaziota basi ajue namna gani na jinsi gani atakwenda kujiokoa kwa madhila na ndoto hizi. Na leo hii ni sehemu ya kwanza. Ina maana kama utafuatilia darasa zetu hizi utafaidika na darasa kama hii. Na darasa hili itakuwa tunaleta kila siku ya Alhamis kama leo. Kila siku ya Alhamis basi darasa hili itakuwa tunaleta la Tafsir al-Ahlam. Leo ni sehemu ya kwanza, ndoto ishara saba za ndoto zinazotimia. Je, umeshawahi kuota? Twende ya kwanza, tusitawirishe muda mrefu sasa. Ya kwanza kabisa, waman raa anna aqrab uhriqat binnar, yoyote mwenye kumuota nge anaungua moto, yani umelala kisha ukamuota nge anaungua moto au ameunguzwa moto na mtu mwingine. Wewe ukamuona katika usingizi kaota, kaungua au ameunguzwa moto na mtu mwingine. Yamutu aduhu lahu, basi ndoto hiyo tafsiri yake kwamba atakufa adui yako, atakufa adui yako. Yani siku yote ikiwa umelala kisha ukaota nge, lakini nge huyo ameungua moto au ameunguzwa moto, basi tafsiri yake kwamba atakufa adui yako. Ndoto hizi ni za kweli, na ukiota hii basi jua wazi itatimia tu. Ya pili, wa man raa annahu akhadha aqrab, yeyote mwenye kulala kisha akaota amemshika nge, fataraha an imratihi, na ule nge akamrushia mwanamke, yani mtu mwanamme kaota akamshika nge, alafu ule nge akamrushia mwanamke. Tafsiri ya ndoto hii, huyu mwanamme atafanya maasi mabaya sana, atafanya maasi mabaya sana. Hii kama utaiota hii, basi haraka sana fanya dua za dafu balaa mapema, ili Mwenyezi Mungu akuepushe na balaa kama hili. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Ya pili. Lakini nyingine waljaraa, kumuota nge mkali, yani umelala kisha ukamuota nge mkali, ashaddu adawaa, hiyo ni tafsiri kwamba kuna uadui mkali na uadui mkubwa sana unakunyemelea. Yani umelala kisha ukamuota nge, lakini ule nge wenyewe ulimuota ni mkali sana, basi ni ishara na dalili ya uadui. Kuna uadui mkali na mkubwa unakunyemelea. Kama utaziota hizi, basi haraka sana fanya dua za dafu balaa ili uweze kuyaondosha mabalaa haya yasije yakakufika. Ni mbaya, sio nzuri hizi. Wakatalaha, lakini vile vile ukamuota umemuua nge, yani umelala kisha ukamuota umemuua nge, umelala kisha ukamuota umemuua nge, kwamba hii ni dalili utapata mali na utaondokana. Hii ni dalili, yani umelala kisha ukamuota umemuua nge, ni dalili utapata mali, alafu hiyo mali itakuondoka, yani utafilisika, kisha baada hapo hiyo mali itarudi tena.
Yani ukilala ukaota umemuua nge, ni dalili kwamba utapata mali. Hiyo mali itakaa kwa muda mfupi, alafu itafilisika ama itaondoka, alafu hiyo mali itarejea tena kwako. Kwa hiyo kama utaota ndoto hii, basi fahamu kwamba itakuja na kweli itatokea. Kwa hiyo ukiziota hizi, basi zile mbaya, basi chukua hatua, na hasa hasa fanya zile dua za daful balaa, za kuondosha mabalaa. Lakini nyingine, ukilala ukaota umemuua nge, yani umelala ukamuota umemuua nge, hii ni dalili ya mtu kufilisika. Kama una mimali, una uwezo, tajiri, una nini, ukalala ukaota umemuua nge, haraka sana jiwai katika dua za daful balaa, kwa sababu ni dalili ya mtu huyo kufilisika. Insha Allah, nafikiri kama mtu atakuwa amezikamata vizuri hizi, anaweza akazichukulia hatua. Na hii dua ya daful balaa katika sehemu ya pili ya mada yetu hii tutakuja tutaifundisha hapa. Je, dua hii ni dua ipi? Ili nayo vile vile muweze kuichukua katika darasa itakayofuata baada ya video hii, basi tutaileta hiyo dua, tutaifundisha hiyo dua ya daful balaa na tutaiandika kwa Kiswahili ili yule atakayeweza kuichukua basi aweze kuichukua. Ndio maana nikasema endelea kusubscribe, fuatilia video zetu hizi ili upate faida ya mada adhimu ambazo tutakuwa tunazileta kila siku ya Alhamisi kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Ndoto nyingine, ukilala kisha ukaota unakimbizwa na mwanadamu, yaani umelala alafu ukaota unakimbizwa na mwanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe anakukimbiza, unamuogopa, yaani una hofu naye, unakimbia akiwa unamuogopa mtu mwenyewe, basi tafsiri yake kuna uadui mkubwa wa kibinadamu unakufuata. Ukilala ukamuota mwanadamu anakukimbiza na mtu mwenyewe unamuhofia, unamuogopa, basi ni dalili kwamba kuna uadui wa kibinadamu unakufata. Na kama atakuwa mtu huyo amekukimbiza mpaka amekupata, basi tayari uadui huo umeshakuingia katika mwili wako. Kama ni mchawi, kama ni hasadi, kama ni nini, basi tayari itakuwa tayari hali hiyo imeshakuvaa katika mwili wako. Kwa hiyo haraka sana kama vitu kama hivi vinakuta, kwa hiyo haraka sana kama mambo kama haya na unakutana nayo, basi chukua hatua, usije ukayadharau, kwa sababu ukiyadharau matokeo yake yanakuwa sio mazuri, matokeo yake yanakuwa ni mabaya. Kwa hiyo hiyo ni ndoto nyingine ambayo leo tunakwenda kuieleza. Lakini nyingine, atairanu adalilu safar, mtu akalala kisha akaota anapaa, lakini kupaa kwenyewe kama vile ana mabawa. Mtu atakayeota anapaa, hii ni dalili ya safari, dalili ya safari. Na kama atakuwa ameota mtu anapaa na kisha akafika paa kutoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine akafika ile sehemu aliyokusudia kufika, basi ni dalili mtu huyo atasafiri safari, na safari yake walillahi alhamdu itakuwa nzuri, itakuwa ya kheri na wala haina mashaka ya aina yoyote. Hiyo ndio maana yake na hiyo ndiyo tafsiri yake. Tafsiri yake ndio hiyo. Idha kana bijanahi, lakini vile vile kama atakuwa ameota amepaa kwa mabawa, basi tafsiri yake atabadilika kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Yaani umelala tu kisha ukaota unapaa kama una mabawa, tafsiri yake utabadilika kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Kwa maana kama alikuwa ameota mgonjwa, basi maradhi yake atapona, kutoka katika ugonjwa atakwenda katika uzima. Kama alikuwa ameota mtu fukara, basi atabadilika kutoka katika hali ya ufakiri kwenda katika hali ya kati. Na kama atakuwa anaota mtu mwenye cheo, basi atapandishwa cheo. Tafsiri yake ndio hiyo. Lakini ni vizuri kama itakuwa ndoto hii inajirudia rudia, yaani kama unaota inajirudia, unaota, basi ule ukweli wake unaongezeka. Ya mwisho, idha tara min ardhi ila ardhi, yeyote mwenye kulala kisha akaota anatoka katika ardhi moja kwenda katika ardhi nyingine, yani kutoka mji mmoja kwenda katika mji mwingine, tafsiri ya mtu huyo atapata utukufu, atapata cheo na atapata lile ambalo litakalomfurahisha katika macho yake. Inshallah tukutane sehemu ya pili ya mada hii. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.